Simba na Yanga zote timu nzuri.
Anko, niwaambieni kitu.
Nini? Sema.
Pale chini ya mti nimemwona mwanaume na mwanamke.
Wanafanyaje?
Wanafanyaje wanawake na mwanaume? Wewe wanafanya hivyo.
Ah, wewe.
Si pale chini?
Ndio.
Si pale?
Nenda ndani kwanza.
Nenda ndani tutamalizana nao wenyewe.
Wewe. Chini ya mti wanafanya?
Ndege kanasa. Si kama wale wiki iliyopita wale. Ndio wale vile vile, twende tukawashughulikie.
Twende.
Twende.
Mimi simu natumia sasa hivi ni Phoenix, nimeichoka baby. Sasa hivi nataka macho matatu.
Baby, si unajua usawa wenyewe hapa huu, nitakununulia ngoja kitu.
Tanunulia lini mpenzi wangu? Uone mashoga zangu wote wanatumia macho matatu. Yaani mimi tu ndo niko nyuma kimaendeleo, ni kila kitu mpenzi wangu.
Kwa jinsi ninavyokupenda sishindwi kukununulia kitu chochote. Ila mazingira na wakati yanabana, mambo yakikaa fresh nitakununulia.
Yaani kila siku mambo yakikaa fresh, okay basi sawa. Vipi sasa kwenye ile shughuli ya shoga yangu nilokuambia mpenzi wangu?
Jinsi
Hela ulonipa haitoshi, yani sijanunua sare, sijaenda saluni, bado sijamtunza shoga yangu, yani mpenzi wangu naomba nisaidie.
kama shilingi ngapi natakiwa?
Yaani kama 300,000 hivi mpenzi wangu.
Sasa hiyo 300,000 nipe kama siku mbili nitakupatia.
Siku mbili tena mpenzi wangu, yaani kila siku unanipeleka siku mbele mpenzi. Alafu uliniambia utanipeleka sehemu, mbona unaniambia utanipeleka wapi?
Sasa tatizo mambo yamekuwa mengi mpaka nakuta vitu vingine na mimi mwenyewe nakuwa nasahau, lakini usijali. Surprise nitakupeleka sehemu moja mzuri ambayo mwenyewe utafurahi kwa sababu nakupenda sana.
Sasa bibi, si unajua mimi ninavyopenda kuogelea.
Eh?
Nipeleke nikaogelee.
Wewe huyo usijali, nitakupeleka wewe.
Sasa unajua mpenzi wangu ninavyokupenda.
Nakupenda pia.
Jamani, alafu baby, si uliniambia utanipa hela niende shopping.
Eh?
Masa hukunipa tena. Hapo ni ahadi ya muda mrefu sana mpenzi wangu.
Ulikuwa unatarajia kwenda lini huko shopping?
Nilikuwa nataka niende kesho na mashoga zangu.
Shopping kesho itagharimu kama shilingi ngapi?
Ukinipa 150,000 tu mpenzi wangu inatosha.
Usijali.
Kweli mpenzi wangu.
Nitakupa kwa sababu nakupenda sana.
Jamani. Jamani, mimi mwenyewe nakupenda kama
Yao yao. Huu mti nauona siku hizi umekuwa sana.
Huu mwarobaini mzambarau.
Utakuwa mfenesi huu.
Kumbe kuna watu sasa hizi.
hatujaziandika.
Hamjaziandika eh?
Brother hapa sasa hizi.
Mbona mmekuja na maneno mengi sana?
Ah, naona mna enjoy.
Mbona mnaanzia mbali, mnataka nini?
Mti wenyewe huu haujadondosha hata maembe.
Alafu uzuri wa mtu umekaa kipalapanda, yani watu wawili kulia na kushoto.
Umeuona kumbe? Umeona macho, umeuona mimi kwa sijamuona.
Mti mzuri huu.
Kwani nyinyi mnataka nini? Mimi mpaka hapa sijawaelewa.
Kwa hiyo nyinyi hamjaona sehemu za kwenda kupumzikia, kuna Hayati, kuna Kempinski. Mmeamua mje kupumzika kwenye mwarobaini hapa.
Ndo starehe.
Inawahusu nini?
Ah, sisi hatujaja kwa ubaya. Sisi nia yetu nzuri tu.
Kabisa kabisa.
Mimi nakwambia kaka yetu, shemeji yetu. Huyu dada yetu jua mtaani. Sisi tunamkubali sana huyu.
Na ni mrembo.
Na ni mrembo.
Te.
Tu ambiwa.
Ambiwa.
Kaka bwana, sisi tunachokusii au kama shemeji yetu. Mpende sana dada yetu.
Hivi mnajua nje ni wanafiki sana?
Hapana, sio unafiki. Sisi tunamwambia ukweli.
Ukweli gani sasa mloleta hapa nyinyi?
Sasa sisi tunaona dada yetu unapata furaha, unakuwa na amani.
Eti.
Unajua wanaume wafupi wako wachache sasa hivi.
Basi na njoo kaa hapo upate hizo furaha.
Samahani, tunamwomba kidogo, tunamwomba kidogo.
Tunamuomba dakika moja. Tunamuomba.
Brother, nia ya kukuita hapa. Shemeji yetu wewe, tunakukubali.
Tunakubali shemwake.
Nia ya kukuita hapa yule demu.
Ndio.
Kwanza kabla ya yote una kifua?
Kifua nacho, kifua.
Kweli?
Unacho kweli sikupe ukaenda kwa
Kuhusu swala la kifua tu msijali.
Kweli?
Msijali.
Yule dada kaungua.
Ndio mnavyosema hivyo.
Ana virusi, sio mnavyosema, tunavyokuambia tumempeleka hospitali wenyewe.
Mlikuwepo mpaka majibu yake yanarudi yani.
Blaza, wewe unatusikiliza sisi, unamsikiliza yeye. Unajua kuziki yule unajua.
Maana siwaelewi
Analeta mambo ya kuelewa, utapokuja kuungua sisi ndo tutakayekuzika.
Sisi duniani tumeletwa kuja kuwasaidia watu maamuma kama nyinyi.
kwa sababu sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wanafiki sana.
Kwa hiyo unavyotuona sisi kuna wanafiki mapacha.
Hilo swala ndo linanitia mshiko.
Nikuulize, kuna wanafiki mapacha ushawahi kusikia wapi?
Mapacha haiwezi, yani sio kitu ambacho kinaweza kufanya msiwe wanafiki. Wanafiki wanaume wengi wana mfumo wa wanafiki. Mnachoniambia mna kithibitisho?
Kithibitisho tunacho, ndo tusikilize hapa.
Hey.
Tunakupa maelezo na risiti. Sikiliza. Yule sister bwana, yule ana umeme. Sio unanielewa?
Ana nishati, nikisema umeme nishati ni chanzo cha umeme.
Yaani tunamaanisha yani ameungua.
Short yani.
Ewa.
Aiwa, kumbe brother unajua.
Swa dakta.
Naona kama inakuja lakini upande mwingine nakataa kataa hivi.
Inakuja eh?
Yaani kwa lugha ya madensa wenzetu wakina Mose Iyobo, wakina Angel Nyigu wanakwambia hivi.
Yaani umeme kata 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 umeme. Sasa kama uamini mtaani kashaua watu 32.
Wewe wa 33.
Wewe wa 33. Nenda nenda nenda. Shemeji!
Sema okay. Sema okay.
Jamani.
Alafu sasa. Pale pana upepo mzuri sana pale.
Hapo mwarobaini utakufanania na mwalovera huu.
Mimi sio sana maembe hapa.
Hapa chini.
Hivi nyie mmeshamaliza kuongea umbea wenu huko?
Umbea gani?
Umbea gani?
Sina wewe tena.
Umbea gani?
Mlienda kufanya nini kule?
Sisi tulikuwa tunamwambia shemeji yetu asikuchezee kabisa. Alafu unajua wanaume wafupi waaminifu sana.
Niliwatuma viherehere.
Uje tutuma sisi ndo jeshi. Nini nini jeshi ndo sisi hapa.
Hivi nyie mmekosa kazi za kufanya au?
Hamna. Si ndo kama hizi tunafanya kazi zetu.
Hapa mliitwa?
Hatujaitwa. Tumejileta tu.
Sasa mimi naomba niulize swali moja. Kumwambia kwamba asikuchezee, siku hizi wanawake wanatakiwa wapendwe, nchi yetu rais wa kike, sijui nini, tumemchana
Kwa sisi tukamwambia dada yetu muone vile vile. Ukimsaliti tunaona mashungi yake kama Al-Qaeda atakukata kichwa.
atajilipua. Yaani tumekujaza kiasi kwamba mapenzi yatanoga, si ndio?
Kwamba mimi nimeandika bango nataka kupendwa.
Hamna, sisi si shobo zetu tu sisi wenyewe basi
Au nyie mmekuja tu mmekurupuka?
Au pacha wewe ulimwambia kitu chochote kibaya kwa mimi mwenyewe sijamwambia nivute shati.
tunakukubali. Mimi sijamwambia kitu kibaya.
Wambea wakubwa nyie.
Naogopa. Tuko faraka kidogo.
Brother, kazia pale minya.
Kazia sister yetu huyo ndo bahati. Lucky Dube. Yaani yeye peke yake yuko.
Mpende lakini maneno yetu kazi.
Mtoeni umbea wenu huko. Kwa kati yangu mimi na hawa, nani unamsikiliza?
Hapa yenyewe tena mimi na wewe tena basi. Kwa sababu yaani mimi na wewe namaanisha mapenzi ni basi.
Unasemaje? Basi basi kivipi?
Kwa sababu wewe kama ungekuwa unanipenda usingenifanyia hivyo unavyonifanyia. Yaani wewe hauna nia nzuri na mimi. Wale pale wamenifuata wanakujua wewe, wanaishi hapa mtaani. Wameniambia kila kitu. Hapo wenyewe ulipo una ngoma.
Na ngoma
Na ushaua watu wengi, yaani 32 mimi wa 33. Kwa hiyo unataka kuniua na mimi?
mimi ndo walivyokuambia? Wewe sikubali.
Kwani uongo?
Si ndo walivyokuambia?
Wale si wanakujua? Wale si wanakujua, kwani uongo?
Wananijua vipi?
Kwa nini usiniambie ukweli?
Wananijua vipi? Ukweli gani?
Kwa nini usiniambie ukweli?
Wewe ukweli wewe unao? Sasa subiri nafuata huko huko.
Mbea siwezi. Yaani roho inaniuma. Siwezi. Yule dada juzi nilipokuwa namsalibia, nimejisikia raha.
Sasa bora wewe hiyo. Mimi mama tatu yule juzi. Kanipa umbea wake nimeuona hapa ananiambia usiseme.
We mama tatu kumbe naye umemwongea umbea wewe.
Unaona nijua mimi wewe? Kukaa nao siwezi. Kanipa hela nimemrudishia.
Benye mnakimbia nini? Nakwambia nilikuwa nawatafuta sana. Mmepata faida gani kuniharibulia sasa? Kama mlikuwa mnanitaka si mngeniambia. Si mmejifanya mmejificha. Sasa nitawatafuta popote pale na nikiwashinda lazima hata nikawaloge na tutakutana tu kuna deki zenu. Mafala makubwa nyie. Mnajifanya mnajua sana. Ha.
Kwani hata sisi wenyewe tunakuogopa? Uko wapi sasa? Uko wapi?
Tena umwambie nikimkamata wewe, yuko wapi wewe?
Yule kule mtume.
Afu habari za kuumizana yuko wapi?
Kumbe muoga.
Yuko wapi? Habari za kutiana pressure mimi sipendi.
Wewe mwingia ndani huko sijakarudi Wachaga wale. Hawachelewi kuja na mapacheti wale.